Mtazamaji wa Jambo TV, kufuatia kusambaa kwa taarifa za kutekwa kwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole, Jukwaa la Wahariri Tanzania limekuja na tamko lake. Nitakusomea kwa kulinukuu. Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF limeona taarifa zinazosambaa mitandaoni kuanzia jana Oktoba 6, 2025 kuwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole ametekwa. Tukio hili linawakumbusha Watanzania matukio yaliyotangulia ya utekaji wa vijana Mdude Nyagali, Deusdedith Soka na wenzao. Jamii haijasahau pia mauaji ya kikatili ya Mzee Ali Kibao katika kipindi kifupi kilichopita. Wakati ndugu wa Polepole wakisema ametekwa akiwa Ununio, Dar es Salaam, Tanzania, jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime limesema limepokea taarifa hizo na linafanyia uchunguzi. Kamanda wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam Jumanne Muliro naye amekaririwa na vyombo vya habari akihoji Polepole alikuja lini Tanzania wakati muda wote amekuwa akijitaja kuwa yupo nje ya nchi. Taarifa hiyo imeendelea kueleza kwamba kwa vyovyote iwavyo, sisi Jukwaa la Wahariri Tanzania tunasema maisha na uhai wa Watanzania wenzetu ni kipaumbele namba moja kwa amani ya taifa letu. Amani ni tunda la haki. Tunajiuliza, tabia hizi zimetoka wapi? Nani anafanya utekaji huu? Watekaji wamepata wapi mafunzo haya? Wanaotekwa kwa nini wanatekwa? Kama ni siasa, imekuwaje tukafika hapa? Je, tatizo ni tulipoangukia au kuna tulipojikwaa? Tunatokaje hapa? Kwa vyovyote iwavyo, hata baada ya kuuliza maswali haya, Tanzania yetu ni nchi ya amani, umoja, upendo na mshikamano, sifa tusiyotamani kuona inapotea. Wakati tunatafuta chanzo cha kadhia hii na majibu ya maswali haya, tunalisihi jeshi la polisi kuchunguza kwa haraka na kwa umakini taarifa hizi, kisha taifa letu litangaziwe kwa uwazi nini kimetokea na nani mhusika na afikishwe mbele ya vyombo vya sheria. TEF tunaamini Tanzania ni nchi ya amani. Tunaamini kama ni siasa, basi wafuasi wa vyama vya siasa na viongozi wao wanapaswa kupewa mafunzo ya kushiriki siasa zenye lengo la kuleta maisha bora kwa Watanzania kwa kushindanisha hoja na si kuviziana, kuangushana au kutekana. Kwa kauli moja tunasema utekaji haukubaliki Tanzania. Mtazamaji wa Jambo TV, huo ndio mwisho wa taarifa hii iliyotolewa na Jukwaa la Wahariri Tanzania ambayo nimeisoma kwa kuinukuu.